Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Zari kuwa ameweza kufikisha followers milioni 9. Sasa maana yake tunasema ni milioni 9 na kitu.
Yep.
Kwa sababu tayari wameshaanza kuongezeka, hawajaongezeka hata wawili.
Mm, washaongezeka sasa hivi. Washaongezeka. Kila nahisi kila dakika, kila sekunde mtu anakuwa kuna watu wana follow hivyo, wanaweza kata dakika ngapi tena akaja moja hivyo. Kwa maana yake wameshaongezeka sasa, wameshafika hata kwenye hata 20,000 au hata 50 kabisa huko anatafuta laki.
Wewe labda tuseme labda hata milioni 9 na 20.
Eh? Inawezekana au na tano.
Milioni 9 hata na 4.
Ni 5,000.
4, yani ile 4 4.
1, 2, 3, 4. Ah, wachache sana.
Milioni 9 na 4.
Unajua kutoka kwenye yani ukiangalia hata posti ya ile kwa wale timu Zari kuposti kwamba kafikisha milioni 1, 8,800,000 na alafu 8,900,000, alafu na hii hapa, yani wana kama wiki mbili hivi.
Okay.
Kwa maana yake unaweza kuona hiyo wanaenda kwa kasi sana. Sio kwamba wanaenda mpaka sasa wamefika watu wanne tu.
Okay.
Ni wengi sana.
Sasa Zari bwana, baada ya kufikisha hao followers, na tunafahamu kabisa kwamba hajishughulishi na chochote kwenye Instagram tofauti na kuposti jumbe tofauti tofauti za kuinspire watu waweze kufanya kazi kwa juhudi, kuposti jumbe tofauti tofauti za kuchamba watu hasa wabongo anaoitaga mawifi na mashangazi, mashemeji na kitu kingine tena, yani maisha yake tu tuseme, lakini swala zima la biashara hapostigi huko, japokuwa tunafahamu yeye ni mkurugenzi wa chuo chake kile anafanya huko, lakini aga haposti kwenye mitandao.
Shemeji. Kiujumla. Okay.
Kwa hiyo amekuja na kuandika hapa vile vile kuna salamu kwa maheta
Yeah. Yep. Pia wanaomchukia na wenyewe wameboost kwa namna moja au nyingine.
wanaomchukia pia wanaoshukuriwa
Kwa hiyo sometime kila kitu kinakuwaga na faida na hasara.
kweli.
Kwa hiyo hapa wanaokuchukia wakikuongea vibaya, hawa wanasema Zari ni nani? Mbona naona kuna mtu amemwongea vibaya? Kwa hiyo inabidi kwenda kumwangalia Zari ana tabia gani.
Kweli.
Kwa wale mahaters pia wamewashukuru kwa sababu wameboost kwa namna moja au nyingine.
Anasema kwamba kwa yote unayofanya, kwa yote unayofanya, anasema kwa kuwa wewe ni nani, nitakushukuru milele kuwa uko katikati ya maisha yangu. Asante kwa kuwa sehemu ya familia, kwamba asante kwa kuwa sehemu ya familia. Alafu akaweka pale milioni 9 followers. Megazo family.
Family. Si Megazo family ni nini?
Megazo family ndo nini?
Sijaelewa na maana gani hiyo Megazo. Labda ni Kiganda hapo ameweka tu neno Megazo family, labda ni familia fulani.
Kwamba asante kwa kuwa part ya familia. Milioni 9 followers Megazo family.
Sawa sawa. Hatari sana. Wa moto. Hongera sana bana.
Megazo family ndo nini?
Sijaelewa. Basi, itakuwa ni Kiganda huko labda hata Megazo family.
So hongera sana, anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumfikisha katika followers wengi kama hawa.
Anawashukuru pia mafollowers wake.
Anawashukuru pia mafollowers wake. Hapa naona anasema kwamba soon tutaingia 10 milioni, lakini by the way big thanks to haters.
Wa kuchochea mpaka sisi tumefikia hapa kabisa yani. Kabisa wakina Kalima Stories wale ambao wanagana wachamba kina Originalist wakina nani nani wale pia wamechangia sana pato la kuongezeka kwa followers wa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake bila unajua ukikaushia usikuongelee kitu chochote unakuwa bila ujulikani. Umeona? Ni sana ule wanaosema kwamba yule nani?
Sijakuelewa. Wale umesema wale wamesaidia kuongeza pato la followers.
Yani followers, yani followers wake kuongezeka.
Pato la followers.
Yani sio yani pato, nasema sio wanasemaga pato la taifa limeongezeka.
Kwa sababu mimi nasikia pato la followers tena.
Sasa followers wake na yenyewe nimeita kama vile pato. Yani wale watu wake nimeita kama vile pato.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo maana yake hao pia wamesaidia. Kwa sababu unajua kuna mastaa wengi. Kwa mfano mimi huyu waliomsema ambao ni wa kwanza East Africa, yule mdada ambao ni wa Kenya. Kwamba ana followers kwa sababu kama yule hawamuongelei kwanza, wewe ungekuwa unamuongelea kwa hadi page za udaku angekuwa na followers wengi zaidi kuliko hata maelezo. Unaona huku bongo bongo sije kuona watu wanamuongelea si nini nini kwa sababu huenda hana makikiki, hana ni mtu mzima labda. Umeona hawamuongelei, ndio maana followers anao hao ni wengi, lakini kama angekuwa anamuongelea zaidi na huko mapeji, mahaters labda wanamchukia, huenda angekuwa na followers wengi zaidi. Lakini kwa sababu Zari wanamuongea mahaters, ndio maana wameweza kufika mpaka alipofika sasa hivi milioni 9.
Okay.
Umeona?
Huyu hapa akaja akasema kwamba congratulations my Zari, will forever be by your side. Huyu hapa anasema kwamba siku zote bwana Atakuwa upande wake. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba always I will love you. Siku zote mimi nitakupenda pia. Huyu ama akisema kwamba anasemaje huyu? Anasema I miss you Zari, akaweka mafire fire kama yote. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba I miss you my sweetheart, kwa sababu kwamba Mungu akupe maisha marefu kipenzi changu. Mimi binafsi nakupenda sana mwanamke usiyekuwa na makuu. Kapole jamani, mwa.
Okay.
Haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba you are too beautiful. Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba you too, kwa sababu kwamba anasemaje, Nasibu umelala naye. Watu wana mambo eti Nasibu umelala naye. Kwa sababu ukienda pale kwa Diamond inaonyesha location
Diamond yuko Johannesburg, South Africa.
South Africa.
Na pia nimeona pia
watu jana walisema mara ameenda London, wengine wakasema ameenda Uingereza.
Si ndio huko tu, si ndio London, ndio Uingereza. London si ndio mji mkuu wa nani?
Lakini mwisho wa siku amekuja kuonekana yuko South Africa, Johannesburg. Kwa manake ilikuwa ni poteza toto.
Labda unajua sometime huyu ni mtu mkubwa, lazima unakuwa hapa nikitaja naelekea sehemu fulani. Unajua sometime unakuwa unaweza kuwa na maadui hujui. Kwa lazima unawapoteza watu.
Kwa akasema bana mimi naelekea Uingereza.
Naingia China mara moja hapa, alafu kumbe uko hapa hapa hata Kenya unaenda kusikilizia hata hapo Kenya mapumziko.
Lakini yuko kule kwa mwezi mmoja
Kwa mwezi mmoja. Labda anaweza kukaa kule baadaye tena kaondoka. Sasa unajua mwezi mzima unaweza kukaa, sidhani kama labda kwa sababu ni mambo amesema kama ni shughuli ya kimuziki. Anaweza kukaa hapa afu tena kaja akaondoka.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana hiyo. Kwa hiyo anaweza kukaa kule South Africa tena baadaye akaja akaenda sehemu nyingine tena akaja akaenda sehemu nyingine, akawa ni mtu wa hivyo yani asitulie sehemu moja tu akazoeleka kwamba yuko sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Bwana, huyu hapa sasa anauliza kama yuko South Africa amelala na Zari. Sasa Lucky Stallion yuko pale.
Sasa ataaje sasa? Labda ila kama atakuwa South Africa manake ataenda kuonana na watoto wake.
Lazima.
Ataenda kuonana nao.
Hawataletwa.
Au anaweza wakaletwa au akaenda kuangalia, ngoja nikaangalie na nyumba na ile nyumba kama nilivyokuwa nasema jana. Akashtukiza tu atasema vipi nyumba imekakaje bana?
Au ameshawafukuza pale ndio maana ameenda kule na kuchili.
Atakuwa amefikia hata pale. Ila mnaona anaweza kufikia hata hotelini. Unajua afu wameenda wengi. Wameenda wengi wakina Jamali, Estukiz, Sallam SK.
Jamali sio kwamba alikuwa anasindikiza tu. Labda alikuwa anamsindikiza tu akarudi.
Baadaye anarudi eti. Okay.
Kwa sababu sio walioonekana airport yote, mwisho wa siku utasema hata mchagoji.
Nikajua kina Jamali wote waliondoka wote.
Labda alikuwa amesindikiza. Kwa kule wameenda watu ambao wanahusika na muziki.
Na muziki, Estukiz, Sallam SK.
Kina Sallam SK hao.
Okay.
Kina Lukamba, piga piga picha na nini.
Kamba piga picha lazima yule awepo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.